Wa shukrihi wadaa almu'minina ila al-isti'anati bis-sabri was-salati, aqaba dhalika bibayani ahamiyati al-hajj wa annahu min sha'airi dini llahi tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala alipomaliza kule kutaja vile bidhikrihi, alipomwambia muumini amkumbuke yeye, fadhkuruni adhkurukum. Pia alipomaliza Allah kuwataja wale waumini na kuwaamrisha watake msaada na subira na kuswali, baada ya yale sasa ameanza Allah tabaraka wa taala kutaja mambo muhimu na ya msingi mno ambayo yanatakiwa yafanyike wakati mtu yupo katika ibada ya hija, akisema inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika mlima wa Safa na mlima wa Marwa, vitu viwili hivi min sha'airillah. Na sha'air ni jamu shaira, sha'air hii ni jamu taksir ya shaira, wa hiya fi lugha. Tunaposema shaira katika lugha ni alama, ile alama, sawa. Kwa wanaposema inna safa wal marwa min sha'airillah, fasiri hivi kwa lugha, mlima Safa na mlima wa Marwa ni katika miongoni mwa alama za ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Mnanielewa? Tayib. Na akasema katika taarifa nyingine, washa'airu kullu ma ta'abbadna Allah bihi min umuri dini katawafi was-sa'i wal-adhani wa nahwi. Sha'air ni kila kitu ambacho tutamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia kitu hicho. Unaelewa? Sha'air ni kila kitu ambacho sisi itasababisha tumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia hicho. Mlima wa Safa na Marwa ni mlima ambao wale Waislamu wa Makka walikuwa kabla ya kuwa Waislamu walikuwa wanakwenda kusujudu, kwa sababu asili ya milima ile asili yake ilikuwa ni watu wawili. Safa alikuwa ni mwanaume, Marwa alikuwa ni mwanamke. Mnanielewa? Yakatokea yaliyotokea katika baadhi ya riwayat kwamba walimkosea Allah tabaraka wa taala wale, kwa Allah akaonesha ukubwa wake akawabadilisha wakawa ni milima miwili. Sawa? Ikawa Safa ni mlima ambaye asili yake ni mwanaume, Marwa ni mlima asili yake ni mwanamke. Sasa wale Waislamu waliposilimu, alafu ilipokuja kufaradhishwa hija, ikawa Mtume ameamrishwa kwamba watu wasai baina Safa wal Marwa, waende matiti baina Safa wal Marwa. Wale Waislamu ambao walisilimu pale Maka wakaona kuwa kama shida, yani kuwa kama bado leo wamekuja katika Uislamu lakini bado wanaadhimisha ile miungu ambao walikuwa wanaiabudia. Basi shakka ala almuslimina dhalika, ndo Allah akateremsha aya ya kuzidi kuwatilia nguvu wao kwamba hapana, Uislamu umeshafuta yale mliokuwa mnayafanya kabla ya kuwa Waislamu. Inna safa wal marwa min sha'airillah, hakika mlima wa Safa na mlima wa Marwa min sha'airillah, ni katika miongoni mwa alama za uwezo na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Faman hajja albaita au i'tamara, yule ambaye anayekusudia kwenda kuhiji nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Faman hajja albaita, yule anayekusudia kwenda kufanya ibada ya hija, akaenda kuhiji nyumba ya Allah, au i'tamara, au akaenda kufanya ibada ya umra. Qasadahuma ma au qasadahu li ziyaratin bi ahadi, sawa, bi ahadi nuskaini, sawa sawa ni Kusudia ibada zote mbili, ibada ya hija na umra, sawa, au akawa amekusudia moja. Yeyote atakayefika pale Maka kwa kukusudia moja ya ibada hizo, Allah anasema fala junaha alayhi, si makosa na si vibaya, ayatawafa bihima, kutufu Safa na Marwa, si vibaya. Akifanya hivyo asione kwamba labda anarudishwa nyuma.